Naitwa Joseph Lelo, ni shabiki wa Arsenal na Yanga Africa. Kwa kiasi fulani lazima naona ni mzuri na kiasi fulani kuna mapengo bado hayajakava, kwa sababu kwa upande wa backline tulikuwa na tatizo toka msimu uliopita na sasa hivi bado hatujafanya usajili wa beki wa yeyote mkubwa tofauti na David Luiz. Kiasi fulani itakava pengo, lakini bado tatizo litaendelea kubaki lile lile upande wa backline. Arsenal kwa sasa hivi mbele ni wembe, katikati na kwenyewe tuna wachezaji wazuri, viungo wanacheza vizuri, lakini tatizo bado litatusumbua upande wa backline.
Na timu zingine unazizungumziaje katika ligi nchini England ambazo kwa namna moja au nyingine unahisi katika msimu huu zinaweza zikafanya ushindani?
Asilimia kubwa timu zile zile zilizofanya vizuri msimu uliopita na hisi ndo zitakazoendelea kufanya vizuri. Kwa mfano tukizingatia Manchester City wamefanya usajili mchache sana, lakini ambao umelenga sehemu zile za kwao muhimu. Kwao yani kwa upande wangu Manchester City nawapa nafasi ya kuendelea kuchukua ligi ya Uingereza kwa mara ya tatu. Nafasi ya pili anaweza akaingia Liverpool. Lakini nafasi ya tatu msimu uliopita alikuwepo Spurs, na hisi msimu huu Man U anaweza akaingia nafasi ya tatu kulingana na namna alivyoianza ligi na mechi zake za majaribio na usajili aliofanya. Kama wachezaji wake watabaki kuwa wanaume, Pogba atapunguza uvulana zaidi, ataendelea kukaza kama alivyocheza jana, na hisi watakuwa vizuri. Nafasi ya nne itaweza ikagombaniwa na huyo na Arsenal na Spurs. Chelsea namtoa kabisa, anaweza akaingia hata anaweza akakosa hata nafasi ya kucheza Europa.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Arsenal?
Mashabiki wa Arsenal, kikubwa ninachosema ni tuendelee kukaza, tuisupport timu yetu, maana naona uwezo ukaisaliti, yani uwezo ukaikana timu kisa tu usajili haujafanyika mzuri. Mimi naona pale mbele itatusaidia, lakini pale ambapo tunakuwa tunakutana na timu ambazo hazishambulii, tukutana na timu za kawaida hizi lazima zitaumia sana.